Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Inna lilmuttaqina mafazan hadaika wa a'naba wa qawa'iba atraban wa ka'san dihaka la yasma'una fiha laghwan wala kizaba, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, al-akhi ndugu yenu Sayyid bin Omar wa Kirobo, nipo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya dini yetu ya Kiislamu kwa ajili ya kuwanasihi watu katika majambo mbalimbali ya kuijua dini yao na kutambua wajibu wa dini yao kuhusu ibada zao na mengineyo. Nipa Sheikh Abdurrahman amekuja na mada leo inahusiana na ibada. Ibada ni nini? Na ibada gani aliyoikusudia kuja kutufikishia ujumbe huo katika siku ya leo? ASG TV chini ya mkurugenzi KB Abilti wapo katika upambanaji wa kila kukicha kwa ajili ya Waislamu kujua yale ambayo yanayo yapasa kuyafanya na kuyaendea. Si mzungumzaji wa mada hii mwenyewe, mlengwa yupo karibu sana, mwalimu wangu, twende ukazungumze na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wenye kutega masikio kwa makini kwa ajili ya kutaka kujua habari za dini yao. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala na'maihi wassalatu wassalam ala sayyidi anbiyaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ahabbaihi wa ba'd. Faya mustami'una alkiram, enyi wasikilizaji watukufu wa channel yetu hii ASG TV. Kwanza kabisa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani nyingi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni ndugu yenu tena leo nimefika tena. Jina langu kama lilivyo ni Abdurrahman Ibn Salim, kama alivyolitambulisha ndugu yangu, ni imamu wa Masjid ya Idarus iliyopo Mgeni Nani. Kwa hiyo leo nipo hapa mbele yenu tena nikiwa na mada nyingine, mada ambayo ameitambulisha ndugu yetu. Nitazungumzia ibada, na ndani ya kitu ibada, kwa sababu ibada hili ni jina ambalo linakusanya vitu vingi, kama tulivyoambiwa tukija katika mlango wa kisheria kwamba ibada ismu jamiu lima yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Ni jina linalokusanya yote anayoyapenda Allah na kuyaridhia, iwe ni kauli au vitendo. Na hivyo hiyo kauli au vitendo viwe vya wazi au vya kificho, hivyo ndio vinaitwa ibada. Sasa ibada kama nilivyosema, kama ibada inajitegemea. Sasa mimi leo nitazungumzia nguzo za ibada.
Ndio.
Wewe unapofanya ibada, kama unafanya ibada, sio una swali. Maana mtu anaweza akasema nina swali, alafu baada hapo hapo anakuingizia nafanya ibada. Kuswali pia ibada, lakini hapa tunazungumzia ibada. Ukileta kitu ibada kwenye hiyo kuswali kwako, lazima ufanye vitu ambavyo Allah ataridhia na atavipenda. Sio ujifanyie tu kwa kufuata nafsi yako. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, araaita man ittakhadha ilahahu hawa afa anta alayhi wakila.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hivi wewe unamjua au umemuona yule ambaye anayefuata matamanio yake ndo akafanya ndio Mungu wake? Wewe unaweza kuwa ni wakili wake ili aache kufuata hilo? Naweza? Wes. Kwetu tukizungumzia ibada, iwe ni swala, kufunga, chochote kile ambacho unakiita ni ibada, elewa ndani yake kuna kitu ambacho ni kupenda kwa Mwenyezi Mungu na kuridhika kwa Mwenyezi Mungu. Sasa usije ukatazama wapende watu waridhike watu, utakuwa hujafanya ibada, kwa sababu umefanya kitu hicho hicho. Kama ungekileta huku ungemwangalia Mungu, lakini umekileta huku unawaangalia watu. Kwa hiyo unafanya kitu unawaridhisha watu na unafanya watu wakupende. Kwa hiyo hapo Mungu manake asikupende, Mungu wala asiridhike. Sasa wewe hujafanya ibada, japo hicho kitendo ulichokifanya kinaingizwa kwenye ibada pia, lakini wewe mwenyewe ndio umekitoa kwenye ibada. Na ndio maana leo Mungu ametupa ushahidi, akatueleza akasema, fawailul lilmusallina, adhabu kali wataipata wenye kuswali. Inakuwaje hawa wanaswali na adhabu kali ipo kwao wao? Sisi tulijua adhabu watapata wala sio swali, lakini leo wanapata adhabu kali wenye kuswali. Hebu jiulize hapo, kuswali ni ibada, lakini hawa watakuwa wameelekeza sehemu nyingine, hawakuelekeza katika yale matakwa ya Mungu ya kiibada ambayo ni kupenda na kuridhika. Kwa hiyo leo tutazungumzia ibada, tumuelewe sana. Sasa mimi nakuja kutaja nguzo za ibada ni zipi? Ndugu zangu katika imani, ibada nguzo zake ni tatu. Arkanul ibadati thalathatu.
Thalatha.
Nguzo za ibada ni tatu, tuzisikilize kwa makini, na hizi zipo ndani ya Qur'ani, na hizi zipo ndani ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amezizungumzia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unapofanya ibada yako, nguzo yake ya kusimamisha hiyo ibada ni hii hapa. Ukileta nguzo hii, Allah atapenda na ataridhia. Cha kwanza ambayo ni nguzo ya kwanza ya ibada, arrajau, matumaini. Una matumaini gani kwenye hiyo ibada yako? Una matarajio gani kwenye hiyo ibada yako? Wewe una swali, una matumaini yoyote kwa Allah kupitia swala yako? Ndio maana unajiswalia tu, unajaribia, unajifanyia tu unavyojua wewe, kwa sababu umekosa nguzo inayoitwa matumaini.
Wengi hawana hiyo.
Hawana. Leo unaweza kukuta mtu anafanya kazi mahala, ana matumaini, ana matarajio yake,
Lakini kwenye ibada
hana matumaini.
kule atarajia na nyumba kule.
Unaona maneno sasa. Huku je, una matumaini gani?
Huko atia hofu. Ipo atakawa utiatia shaka. Sijui Mungu atanipa ama sijui, bado hayupo sawa huo.
Unaona maneno sasa? Si yani hivi, unaona sasa. Na kule mbona utii shaka? Kule mbona utii shaka?
Huko kwenye rajaa wana ibada huyo eh?
Sijui nitapata. Bado. Huyu ibada hapa haipo, sababu ishakosa nguzo hii. Sijui umenielewa.
Sana tumeelewana.
Kwa hiyo ndugu zangu, ibada nguzo yake ya kwanza ni arraja, matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Una matumaini gani juu ya ibada yako? Na kama una matumaini upate mazuri, mbona unaiharibu? Utapata hicho unachokitaka kweli? Hiyo ni sawa sana mtu anakuambia mimi nataka nijenge nyumba nini, lakini akipata mshahara wake anakunywa maji tu. Anapiga maji, wanawake wengi anaoingiza sehemu anajua mwenyewe.
Oh.
Sasa huyu atajenga kweli?
Hela hiyo. Rajaa wana.
Raja ana hela yake inaishia kwenye starehe tu. Allah tuepushe na hilo.
Amen.
Tukifanya ibada basi lazima tufanye ibada tukiwa na nguzo ya rajaa, matarajio, matumaini. Allah tujalie matumaini inshallah.
Amin, amin.
Niende ya pili huku, itabidi niende haraka ili tuendane na muda, kwa sababu huenda mwisho itakuwa na maswali ya kuulizwa ili tupate kuyajibu. Nguzo ya pili ya ibada, almahabbatu, mapenzi. Almahabbati, mapenzi. Wakati unafanya ile ibada, je, unayo mapenzi na hiyo ibada au ndo unafanya ili mradi? Hii hata kwenye mifano yetu ya kawaida ipo. Yaani mtu unaweza ukamzoazoa, anazoa, nakwenda tu ili mradi, bwana nifanyeje sasa? Na ukimwambia afanye anafanya. Hana mapenzi na ile kitu.
Kumbe ile neno mahabbati ile kwenye ibada ipo ile, ila huku ikaama ikaenda kwenye upande mwingine ule, huku mpaka tunalia huku.
Ndio hiyo nguzo hiyo. Unaona maneno haya? Huku mpaka tunalia huku. Mapenzi. Kwa hiyo huyu ana mapenzi na hichi kitu chenyewe anachokifanya, au ndo kalazimisha wengine mpaka kwa mikwaju, mwingine mpaka jini aje kichwani, usipokwenda kuswali na kupeleka kikundu juru. Maana si unasemaga hivyo akipandishaga. Usipokwenda kuswali na kwenda
Na mpaka majini waambie swala la kuswali. Mimi jini wangu anahamisha sana kuswali mimi, sio Mungu.
sio Mungu.
Do.
Sasa huyu anakwenda si kwa mapenzi ya ile ibada, ila anakwenda kwa sababu jini wake asija kumtesa.
Mimi na sharifu mimi. Nisiposwali mimi ananiminya sana kitandani usiku.
Ishakuwa tabu. Unaona maneno sasa. Kwa hiyo anakwenda mahala kwa sababu atabinywa.
Subhanallah.
Hiyo ni sawasawa mtu kapelekwa kule, kakamatwa na maaskari, alafu kapelekwa chumba cha kubanwa. Huyo atajibu mimi nimefanya.
Niwahi kumuona mtu anakuambia mimi nikiswali napata sana hela. Lakini maana yake hata kwenye rajaa ila anaswali kwa ajili ya matamanio, yani yeye matamanio yake sio kwa ajili ya matarajio yale ya malipo yaliyokuwa bora.
Hayupo. Hela. Hela. Sasa huyu sio ibada. Unaona sasa? Kwa hiyo huyu manake ibada ni kumridhisha nani? Mwenyezi Mungu na kumfanya apende. Sasa huyu yeye amridhishi Mungu, ila anaridhisha kwa sababu watu ndio wanampa hela, anawaridhisha watu. Sasa huyu kaihamisha hii, kaipeleka huku na watu wapo hivyo. Ndio maana nimetoa aya ile fawailul lilmusallin. Ukenda mbele jibu linalotoka alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun.
An salatihim saraun.
Naona maneno hawa ndio wanapata adhabu wanaoswali hivi, kwa sababu wameshatoka kwenye arraja, washatoka kwenye almahabbatu.
Oh.
Hawa wanaswali kwa ajili ya watu, wanaswali kwa ajili ya vitu vingine, na Mungu hilo ndo hataki.
Allah. Do.
Hiyo ndo ibada. Lakini twende kwa haraka haraka katika nani hii ya mwisho, nguzo ya mwisho. Nguzo nilisema ziko tatu za ibada.
Ziko tatu.
Tunaenda nguzo ya mwisho,
Arraja, almahaba.
almahabbatu. Sasa ya mwisho alkhaufu, hofu.
Do.
Huyu anaogopa nini kupitia ibada yake hiyo?
Hiyo mpaka watu wengine wanaita mashekhe wanayo hiyo.
Tunaona hofu bwana.
Allahu akbar.
Yaani kabisa mpaka sisi wenyewe tunaambizana, anakuja mtu wa kawaida, maana hata kujua kusoma hajui, lakini muogope Mungu bwana.
Subhanallah.
Shehe unanifanyia hivi bwana? Nadhani mlitoka kuongea hapa. Sasa hii imeonekana watu wengi hawamuogopi Mungu. Leo watu wapo tayari zile pesa zinapochangisha pale kwa ajili ya mambo ya watu wale. Maanake hofu haipo. Kwa hiyo hawezi kulinda cha mtu.
Neno hili niliweke sawa, nilivyosema hata mashekhe wanayo, sijamaanisha mashekhe kweli. Maana video zinakwenda mbali hizi. Maana hata mimi pia najiita shekhe, lakini sio shekhe mimi.
Hapo sasa.
Wala sina daraja ya ushekhe. Kwa hata mimi pia katika ule jambo la kutokuwa na hofu pia ninalo kibinadamu.
Naam.
Sina una hofu maana muda wa swala ukifika wala ujali.
Umeona hapo? Wale kusali baadaye.
Unasema sasa tutaswali baadaye bwana.
Baadaye.
Hofu pale imeondoka pale.
Una
Kwa maana yake hii ni jamii ya Waislamu, sio waumini.
we sana.
Hii kwa ajili ya Waislamu sote.
Waislamu, hofu hapo.
Hofu, arraja, mahaba, alkhawf.
Almahabbatu, alkhawf. Naam.
Allah, subhanallah.
Hizo ndio nguzo za ibada. Usiseme nafanya ibada alafu nguzo hizo huna. We muongo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema Wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun.
Yaumil akhir mu'minin. Masalam.
Yani mtu hatambui, hajihisi kama ninajidanganya mwenyewe. Yeye anajua Allah, mimi nishakudanganya, si umeniona nimekuja kuswali au hujaniona? Nimekuja kuswali, kumbe umedanganya.
Bala muda swala, swala ni muda huu.
Wewe kwa ni shahidi watu mrefu huo.
Umeanza kuswali wewe.
Huo wakati mrefu huo bana wewe.
Umeanza kuswali wewe.
Wewe inakuwaje?
Wewe si uende, kali lazima uende na mimi.
Unaona sasa, hiyo ndo shida. Kumbe watu hawajui nguzo za ibada. Yaani kitu kinachoitwa ibada nguzo zake hawajui.
Allahu akbar.
Lakini kwa kumalizia, manake muda naona unaenda kasi mno, niseme hizi nguzo tatu ambazo ndio zinasimamisha ibada pia nazo zina nguzo.
Ndio msingi. Nguzo pia zina nguzo.
Zina nguzo.
Naam.
Pia nazo zina nguzo. Tukianza na arraja,
Manake zina nguzo zake.
nguzo zake zinazo. Arraja nguzo zake ni tatu.
Ndio.
Nguzo ya kwanza ya arraja, alilmu. Watu wengi hawajui kwamba hapo, unajua watu wanatizama ibada ni kitu ambacho ukitenda tu kimeisha. Allah asingeleta uchunguzi tena baadaye wa nini? Angekuachieni. Lakini hivi vitu vinapitiwa. Sasa kwa nini vipitiwe? Vinachunguzwa mambo haya. Kwa hiyo ikionekana mambo haya hapo, hii ni muflis tena, hiyo inakuwa habaa manthura, vumbi tulilotawanywa, hamna kitu humo.
No.
Yaani Mtume ametukataza tusifanane na watu, sisi tunafanana na watu. Man tashabbaha qaumun fahuwa minhum, mwenye kujishabihisha na watu fulani basi atakuwa miongoni mwao huyo mtu.
No.
Leo sisi tumeambiwa ambao atakuwa hizi thawabu zao ni habaa manthura, ni upande wa pili. Sasa inakuwaje na wewe tena inakuwa habaa manthura? Maana yake umefanya vitu kama wanavyofanya wale.
Allahu akbar.
Wale hawajui. Lakini wenyewe mfano sasa hivi sisi tunasema tunafunga. Lakini sisi tunafunga ndani ya mwezi, lakini na wale wenzetu pia wa pili wanafunga.
Mtukufu wa Ramadhani.
Sasa wangejua kwamba sisi hatufanyi ibada, wangefunga, lakini wenyewe wanaingiza kwenye ibada ujue. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya arraja alilmu, elimu. Na ndio maana Mungu kule katika kuonyesha dalili yake akasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Naona ibada hiyo, fa'lam annahu la ilaha illa Allah.
Annahu la ilaha illa Allah.
Jua kwanza kwamba yeye ni Allah, hapana mola mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki.
Kaiweka mpaka anna
Na nikaweka taukid kabisa.
tauqid kaiweka, manake ni jambo hakikia ile.
Hakikia kabisa, sio ukaingiza vitu vyako. Sasa elimu hiyo unayo? Watu wangapi wanaswali, watu wangapi wanafunga, hawana elimu hizo? Sasa hapa kuna matatizo hapa. Sasa ibada kama hii Mungu hawezi kuiangalia sababu ishakosa vigezo. Na ndio maana Mtume akatuletea mifano mingi tu. Rubba swaim, huenda mtu akawa anafunga akajihisi kabisa mimi ninafunga, falaisa lahu bisiyamihi, hakuna kwa siamu yake aliyofunga kitu chochote atakachopata ila njoo, isipokuwa ni kushindana njaa tu. Unaona sasa. Sasa kwa nini usiichukue hii hadithi ukaanza kuifanyia kazi? Kwa nini Mtume aseme maneno haya?
Alhamdulillah.
Yarhamkallah.
Wa yahdikumullah.
Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufahamu ibada zetu.
Amin.
Maana sisi tunafanya matendo hatufahamu. Mpaka Mtume anakuambia ruba swaim falaisa lahu bisiyamihi illa aljuu. Huenda mtu akafunga, yarhamkallah, lakini hakuna anachopata katika funga yake au katika kufunga kwake isipokuwa ni kushindana njaa. Wewe hapo umesoma nini? Kuna nini hapa mpaka nionekane mimi nimeshindana njaa? Na kati kweli mimi nimekaa toka asubuhi mpaka jioni sijakula kitu. Kinachonionekana kwamba mimi nimeshinda na njaa sijafunga nini?
Huyu hana nguzo hizi, kafunga lakini hajui kwamba funga inahitaji nini. Umeeleweka eh?
Sana.
Kwa hiyo niende nguzo ya pili ya arraja. Nguzo ya pili ya arraja manake al-amalu salih, tendo jema.
Allahu akbar.
Kwanza elimu, pili tendo jema. Kwa hiyo kuna watu inaonekana wanafunga lakini matendo yao sio mazuri.
Sana.
Wewe unatarajia nini sasa kwenye funga yako?
Anachokipata.
Anafunga lakini hana tendo jema, bado anatukana, bado anateta, bado anaendelea nayo. Sasa hapa niambie, unafanyaje? Unatarajia nini? Kwa hiyo kaikosa nguzo ya pili.
Kashindwa kujizuia
Kaikosa nguzo ya pili ya arraja.
mpaka na maneno.
Si ndio tulivyosema kule ibada, manake babu tu.
Lugha zote mbovu mbovu ndugu yangu.
Huyu unaona nguzo ya arraja ile ameshaikosa, tendo jema.
Naam.
Lakini nguzo ya mwisho alhalu, hali ya moyo. Ukiwa sema mazingira. Je, ibada hiyo ndio mazingira yake hayo? Kwa hiyo haiwezekani swala ukaenda kuswali chooni. Unatarajia nini? Wewe mwenyewe sasa sema naenda kuswali chooni
Au enda kuswali na nguo isiyokuwa
iso stiri.
isiyopendeza machoni kwa watu, tuseme kwa lugha hiyo.
Wewe unatarajia nini hapo?
Unamkera mwenzio mpaka ile nguo uliyovaa mwenyewe.
Unatarajia nini sasa kwenye hiyo ibada yako?
Na mashehe wengi wapiga sana kelele misikitini, msivae nguo zenye maandishi maandishi.
Sport pesa. Sijui nini, na ukimwambia ni mbishi.
Hiyo hii Sport Pesa tunaenda kwenye kamari moja kwa moja, haramu.
Ndio hicho sasa.
Mwingine anavaa jezi au fulana yenye neno mgongoni, unamshughulisha aliyokuwa nyuma yako. Sasa aanze neno la baada ya kusoma suratul Fatiha anasoma neno lako wewe.
Unaona sasa? Unatarajia nini? Wewe unatarajia nini kwenye ibada yako? Ikiwa kuna visababishi vingi unavisababisha ambavyo havitakiwi. Sijui umeelewa?
Umeeleweka sana na watazamaji.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika swala la kizinaa,
Sijaona mpaka muda huu swali, watazamaji wanaelewa vizuri sana.
umeona eh? Na ndio maana katika neno zinaa akukwambia uache zinaa. Mungu hakutaka uache zinaa wewe, akukataza wewe kuiacha zinaa, ila amekwambia wala takrabu, sio iache.
Uiache zina.
Sasa soma hapa, kwa nini ananiambia nisikaribie? Maana uwe mbali nayo. Kuna vitu vinakukaribisha kwenye hivi, ndio epukana navyo. Sasa wengine wanaweza kawa wanawachuoni
Anza kuviepuka hivi viepukizi,
sababu hivi vitakupelekea pale. Sasa ndio maana ukamba usikaribie zinaa. Yaani ukifanya hapa maana ushaikaribia zinaa hii.
manake ni kullu ma yuaddi illa alharamu haraman, kila kinachosababisha
Unaona hapo sasa. Wewe ukifanya haramu ni haramu.
ni haramu.
Kwa sababu ndio ilivyo kwenye kanuni ya kisheria. Naona umekuja katika mfumo wa kiusuli. Hayo ndio mifumo ya kiusuli. Hata kile ambacho kinachofanya kwamba tendo la wajibu ndio lifanyike, na hichi nacho ni wajibu.
Najibu
Kwa mfano kama hiki kitahitaji hela, hiyo hela ni lazima, maana yake, kwa sababu bila hela kiki hakifanyiki. Sijui umeelewa?
sana, umeeleweka sana.
Hiyo ndio ibada, hizo ndio nguzo za rajaa. Lakini tukaenda kwenye nguzo za, nadhani ndio tunamalizia malizia, na muda umeshakwenda wake, mada zangu zinakuwa hazinaga kipindi kifupi.
Baki dakika 7. Dakika 7.
Haya, tunakwenda katika nguzo za mahaba. Nimesema nguzo ya pili ya ibada ni almahabbatu.
Almahabbatu.
Sasa hii mahabbatu pia ina nguzo zake. Nguzo ya kwanza ya almahabbatu maarifatu almahbub. Maarifatu almahbub. Sio unasema una mapenzi, nampenda Mwenyezi Mungu. Unamjua? Huyo unampenda unamjua? Unasemaje unampenda wakati humjui?
Anza kumjua ndio kwenye ilmu.
Jue. Na ndio maana kule akamwambia fa'lam.
Annahu la ilaha illa Allah.
Tambue kwanza.
Mtambue.
Na huwezi kumtambua bila kumsoma huyo.
Ndio msome, unaona hapo? Na ndio maana mitume wengi walioitwa nyuma huko, kazi waliokuwa wanafanya ilikuwa ni kumtambulisha Allah, watu wamjue kwanza. Na ndio maana hata Muadh bin Jabal alivyotumwa na mtume kwenda Yaman,
Yaman.
ilitakiwa kwanza akatambulishwe Allah. Wakishakutii kwenye hili na wakimtambua Allah,
Ndio aje kwa mtume.
na ndio njoo kwenye swala sasa. Unaona maneno sasa? Lakini kwanza atambulishwe Allah, ajulikane. Wewe unaweza kaambia watu wafanye swala, hiyo swala kaamrisha nani? Huyo fulani ndo nani? Kazi ishakuwepo sasa. Sisi haya maswali tunauliza sana. Bana, fulani kasema tusifanye hili, huyo fulani ndo kama nani? Unaona hapo tunauliza, yaani tunataka tumjue kwanza kama nani kwenye hili mpaka atuambie tusifanye. Bana, tuko sambamba.
Pamoja sana.
Kwa hiyo muda wetu umekuwa ni mfupi na mambo ya kusema yamekuwa ni mengi.
Wahadhir.
Labda huo muda uliobaki ni uachie kwenye maswali. Siku nyingine nikipata kipindi basi inshallah nije kumalizia nguzo mbili hizi kwa makini na nitoe na maushahidi yake kuhusiana na nguzo zote ambazo nimezizungumza, sababu muda hautoshi na maneno ya kusema ni mengi na mafunzo yanatakiwa mtu atulie ili apate kuyaelewa vizuri. Kwa hiyo nimwachie ndugu yangu hapa, huenda kama kuna swali, kuna chochote, basi ili tumalizie hizo dakika zilizobaki kwa ajili hiyo.
Sasa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imani watazamaji leo wameelewa sana hii mada, ingawa haikuisha, ila hii ndio itakuwa bora zaidi kuisikiliza kwa wale ambao watakuwa wamechelewa, wataiona YouTube.
Naam.
Baada ya hapo watatamani zaidi kuja kuisikiliza kipindi kijacho kitachofuata, maanake mada ni pana na ni ndefu.
Kuisikiliza tena kipindi kijacho. Naam. Naam.
Mada yoyote inayozungumza swala la ibada ni mada pana sana, maana mwenye ibada yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Mada imekuwa kubwa, ndio maana imeishia katika almahabbat, nguzo za almahabba, kutoka kwenye rajaa, almahabbat na alkhawf.
Mahabbat al-khawf.
Amezungumza rajaa nguzo zake, amefika kwenye mahabbati, hakumaliza kwa vile ambavyo mwenyewe alivyokusudia. Insha Allah, Allah akimbariki, kesho kutwa tindo kutwa atakuja kuzungumza zaidi kuanzia hapa na kuendelea huko mbele. Tuseme mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vinavyofuata. A.S.G TV Media inawakaribisha watazamaji wote kutusapoti katika jambo letu hili la Ijue Dini Yako. Msiwe tu mnaangalia bila kusubscribe na kutoa jambo, comment zenu ndizo ambazo zitatufanya sisi tuwe na nguvu zaidi ya kuwaletea vipindi vya aina mbalimbali. Mkituacha kipindi kimoja kina comment mbili, subscribe hakuna, mnatutesa na sisi ambao tunaokusudia kuwafikishia jambo hili huko linapotaka kuelekea. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'a salam wa ila liqa.
Wa alaykum salam.